Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, mbunge wa Sengerema Hamis Tabasamu ameweza kutoa ushauri kwa wabunge wenzake na kuwaambia kwamba wawaambie basi watu wao katika maeneo yao kuwaoa watumishi kama vile walimu pamoja na manesi, ili watumishi hao wasihame maeneo waliopangiwa kwa kisingizio cha kwamba hakuna huduma muhimu. Nikimnukuu mbunge huyu wa Sengerema Hamis Tabasamu amesema kwamba nimesikia wabunge wanalalamika kuwa watumishi wa kike hawakai kwenye maeneo yao ya kazi. Waache malalamiko haya. Ukisikia watu wanahama eti hakuna huduma muhimu, hasa hawa mabinti wa kike kama manesi, walimu na wengine. So huduma hizo ni huduma za kifamilia. Tuwaambie watu wetu wawaoe. Wenye viti wanatulalamikia kuwa watumishi wanakuja na kuondoka. Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, hebu sikiliza ushauri huu aliotoa huyu mbunge wa Sengerema Hamis Tabasamu huko bungeni siku ya leo. Pia usisahau kuendelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari na matukio mbalimbali.
Mheshimiwa Waziri, kuna swala la watumishi. Nimesikia humu wabunge wanalalamika kwamba watumishi wa kike wanakuwa hawakai katika maeneo yao. Huu ni ushauri tu, mimi natoa tu ushauri kwamba mzungumze na watu wa ustawi wa jamii walioko kule katika mawilaya. Lakini na mimi nataka nikushauri pia wewe na sisi utuambie wabunge kule waache malalamiko haya, kwa sababu ukisikia mtumishi anahama kwamba eti hakuna huduma muhimu, hasa hawa mabinti wa kike wanaokwenda katika maeneo kama walimu, manesi na watu wengine, kwamba hakuna huduma muhimu. Sio huduma hizo, ni huduma za kifamilia. Waolewe kule, tuwaambie watu wetu waoe. Unakwenda kwenye kupiga mkutano kwenye kata, anayelalamika analalamika, diwani analalamika, mheshimiwa mbunge, wanakuja watumishi wanaondoka, analalamika mwenyekiti wa kijiji. Sasa unamwambia mbona nyinyi mna tatizo?
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.